Tusidanganyike na wachungaji ambao wanatuambia tutakuwepo katika dhiki kuu, kanisa litakuwepo katika kanisa kuu, katika dhiki kuu. Ni kweli, naweza wakati mwingine nikaungana nao kwamba kanisa hili, jengo hili litakuwepo katika dhiki kuu. Amen. Na wale wote walokole wanaoigiza kwamba wameokoka, hao kweli watabaki na watakuwepo kwenye majengo hao, wakijifanya wanaomba, wakijifanya wanakataa, lakini itafika baada ya mwezi mmoja wote watasalenda. Wote wote watasalenda. Hao watabaki, ni kweli. Walokole feki wote watakuwepo siku ya dhiki kuu, watakuwepo kipindi cha dhiki kuu wote. Wachungaji feki watakuwepo kwenye kipindi cha dhiki kuu. Maaskofu, mitume feki kweli hao watabaki na watakuwepo katika dhiki kuu. Na lakini wachungaji wa kweli, wachungaji walioishi maisha matakatifu, washirika walioishi maisha matakatifu, dhiki kuu sio fungu lao. Amen. Amen. Mzee. Dhiki kuu sio fungu lao. Dhiki kuu, parapanda kilia tu, watakatifu wataondoka, nyakuliwa, naondoka, naima kwa kama sufu inavyopepea na kaupepo taratibu, na wimbi la malaika wakitupokea kwa nyimbo nzuri ambazo hazielezeki. Maandiko yanasema katika Ufunuo, tutauimba tukishakutana na Yesu, watakatifu wote tutauimba wimbo wa Musa mwana kondoo. Tutaimba mbinguni wimbo wa Musa na wa mwana kondoo. Kuna nyimbo ambazo hatuhitaji kitu kujifunza step, kupiga kinanda, zitakuja zenyewe automatically, kwa sababu ufahamu wetu hautakuwa wa kidunia tena, akili zetu zitakuwa za dunia tena. Kufumba na kuvumbua, tutaushika wimbo ule, tutaziimba nyimbo zile. Wako watumishi wa Mungu ambao wamejaliwa, Mungu amewafundisha, wanaujua tayari wimbo huo, nyimbo hizo wanazijua, wameshaimba tayari. Oh, itakuwa ni furaha kubwa siku tukimwona Bwana. Ndio maana wakati mwingine niko tayari nikawa na watu wawili, watu watatu, watu wanne, hata mtu mmoja ambaye yuko tayari kwenda mbinguni, kuliko tukawa hivi tulivyo alafu tukaachwa. Itaonekana kazi niliyoifanya kama mchungaji ni ya bure kabisa, ni ya bure kabisa. Na wakati mwingine kwa sababu nyinyi hamwezi mkaelewa mzigo ambayo mchungaji anakuwa amepewa na Bwana. Ndio maana mwingine anaweza pia akamchukia mchungaji, mbona mnatukalisha muda mrefu sana? Mbona wengine hawachelewi sana? Na wao wamepewa kipande chao, wache wafundishe maandiko mawili matatu, wawaishe watu waendelee, waende na biashara zao Jumapili, wache. Au nao ni wito wao, wana la kujibu siku ya mwisho. Mimi siwezi nikaiga huduma ya mtu. Amen. Siwezi nikaiga huduma ya mtu. Andiko moja tukaruka ruka hapo, tukaruka ruka, tukachekesha chekesha hapo, hadithi ya nyani na ngedere, tukaruka ruka hapo, nikawachekesha chekesha hapo, tayari amani ya Bwana iwe nanyi. Tumemaliza ibada. Ndani mwangu nitakuwa bado na hukumiwa, kwa sababu sijalisha kile ambacho Mungu alichonipa niwalishe. Sijafanya wajibu wangu kwa Bwana, nitaulizwa. Aliniambia, chunga kondoo zangu, lisha kondoo zangu. Kuna kipimo cha kulisha. Amen. Mitume hakuna mahali popote walihubiri dakika 2 dakika 3 wakasema nendeni kwa amani ya Bwana. Hakuna mahali ambapo uimbaji ulikuwa na masaa mengi alafu neno dakika kidogo tu wamechoka wanasinzia. Haikuwepo. Maandiko yanasema watu walifululiza usiku wa manane mpaka wengine wanalemewa na usingizi, akina Eutiko wanaanguka kwa sababu ya uwepo wa Mungu na uwepo mahali ambapo pana kweli na uhubiriwa.
Paulo mzima sasa, msipige, msifanye ghasia. Akashuka akamuinua, akasema kijana inuka, twende ghorofani tena, tunaendelea na neno. Hiyo ndio kanisa inaweza kutikisa ulimwengu. Hilo ndio kanisa, imani inaweza kutikisa ufalme wa Ibilisi. Ndio imani inaweza kumfanya mtu asiweze kuyumbishwa na upepo wa mataifa wa manabii na mitume feki waliojaa sasa. Nje ya hapo utapotea. Ni kutubu dhambi zetu kwa kumaanisha kuacha. Ni kutubu dhambi zetu kumaanisha kuacha. Ndio njia pekee ya kukwepa dhiki kuu. Amen. Amen. Amen, Jose. Amen, Jose. Isaya 26:20-21. Sema njooni kwangu, njooni kwangu, njooni kwangu, njooni kwangu, njooni kwangu, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, kwa nyeupe kama sufu. Tusome kwa haraka haraka.
Njooni watu wangu, ingieni wewe ndani ya vyumba vyao, ukafunge milango ya nyumba yako, ujifiche kitambo kidogo, mpaka ghadhabu hii itakapopita. Kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake, ili kuwaadhibu wakaao duniani kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu wake waliouawa.
Amen. Kukwepa hii dhiki kuu ni kuokoka, kutubu dhambi bila kuficha dhambi, bila kuachilia dhambi fulani fulani. Amen. Kuna wengine wanatubu dhambi, wanaacha dhambi ya uongo, lakini masengenyo anaiacha, anasema subiri kidogo. Anatubu dhambi ya uongo, masengenyo ya kiburi anaiacha kidogo, anaiacha kidogo. Anatubu na wakati mwingine kiburi anaiacha ya uasi wa neno la Mungu. Mungu anamwambia ufanye hivi, hataki. Mungu anamwagiza ufanye hivi, lipa zaka, hataki. Hudhuria ibada ingawa yupo, hataki. Sasa amekubali mambo fulani, lakini hajampa moyo wake Mungu. Amesaza vitu fulani, ameviachilia vitu fulani. Amesema hivi viache kwanza, viache kwanza hivi vya kwangu mimi. Sasa anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Mithali 28 mstari 13. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema, atapata rehema. Yohana 3 mstari wa 36. Yohana 3:36. Tutasoma kwa wakati wetu, watu wa Mungu. Lakini pili, baada ya kutubu dhambi zetu na kuziacha, inatupasa kukaa ndani ya Yesu Kristo kwa kufuata neno lake. Haleluya. Na maagizo.